Mdogo wangu alikuwa sio muuza mkaa, mdogo wangu alikuwa yani sijui hata nisemaje. Mdogo wangu mimi hata pikipiki hajui kuendesha. Yeye kazi yake kuchunga ng'ombe na kuhangaika hangaika na mashughuli ya mashambani. Wanakuja kumuua Frenki ambaye hana hatia, Frenki Sanga. Hana hatia yule kijana. Sasa naomba wito kwa serikali. Maana yake tumechoka na matukio kama haya. Vijana wadogo, kaacha mke na watoto wanne. Tunawapeleka wapi sisi wale watoto? Lakini Frenki alikuwa anapambana na hangaika, watoto wake wanakula wanaishi, lakini sio kwa kuuza mkaa. Frenki jamani hajawahi kuuza mkaa. Kwa nini hawakumuua muuza mkaa wakamua mtu ambaye alikuwa pembeni anawaelekeza kwamba jamani, kwa nini mnawakamata vijana wauza mkaa? Wameenda kumuua ambaye alikuwa pembeni anatoa ushauri. Tunaomba serikali tusaidie.
Hii taarifa nimeipokea nikiwa niko nyumbani kwamba kuna maaskari wamemshambulia kaka yako eneo ya Ring Road, na kweli kwenda nikamkuta amemshambulia, wenyewe hawapo. Tukachukua pikipiki kuwafuatilia, hatukuwapata, wakaingia mjini. Sisi tukaenda hospitali ya Mtiuka DCMC. Kufika pale mapokezi, bahati mbaya washafariki. Mwili tukaupeleka mochwari, tukaenda kuhifadhi. Wale watu hatukuwapata mpaka sasa hivi, na wametuambia tuende wapi polisi, tukaripoti.